Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli haya tunayoyaona ndani ya Mombasa kwa mawaziri wetu kina Ali Hassan Joho, Mvurya na ndugu yetu Jefferson Amason Kingi, haya masala ambayo walikuwa kwa wayasukume kuhusu masala ya blue economy, mpaka leo vijana wetu wa kipwani hawachukuliwi kazi. Leo kule bara kumefunguliwa vyuo kibao vya ubaharia, watu watoka bara waenda juu kwa juu na meli. Hapa watoto wetu wadanganywa, waambiwa 75,000 watasafiri, hamna kitu, mambo ni yale yale. Sasa faida gani ya kupata uwaziri wa blue economy? Faida gani? Leo kama wenyeji zinafaa hawazipati, na hapa ndio ndo shina la ubaharia, lakini leo 0 plus 0. Kitu chengine ambacho kimenifadhaisha, ndugu yetu Salim Mvurya aliyekuwa docket ya nini ya viwanda, ameajiri vijana wa pwani wangapi? Na hii ndio ilikuwa chata ya UDA ndani ya pwani, lakini akaonekana pia huyu Mvurya hajazalisha chochote pwani, 0 plus 0. Kwa hiyo sisi tuna matatizo bosi, mpaka leo 0, mpaka Mvurya amepelekwa department ya nini, wizara ya michezo, hakuna kitu bosi. Kwa hiyo Mvurya amefeli, Ali Hassan Joho failure, na baadhi ya mawaziri ndani ya Mombasa County. Lazima mwangalie wenyeji jamani, kwa sababu leo wenyeji ndio jamii maskini pwani hii, lakini hamna ambalo mwalifanya isipokuwa nyinyi mwachukua watu wasiokuwa wenyeji hapa mwapatia madaraka, alafu mwaja mwatatizo wanao wakitaka vyeo nyinyi mwalia. Sasa hii ndio shida. Kwa hiyo mimi nashangazwa sana na ndugu zangu wengine ambao hawaelewi siasa ya Mombasa. Siasa ya Mombasa ni mwenyeji agandamizwe, lakini leo tuna bahati tumepata wenyeji watusaidia na nini. Leo kama ndugu yangu mmoja, mtu wa kunywa pombe la mkoma, anakunywa pombe la mkoma, alale akiamka yuatoa klipu huyu jamaa. Kwa hiyo leo kama hii 75% twaifuata kikweli kweli ndani ya hizi kaunti zetu za pwani, ingekuwa kuna watoto wadhalilika? Hawadhaliliki. Leo angalia wabunge wa Lamu, viongozi wa Lamu kina Albert wanavyopigania mradi wa oil refinery ipelekwe Lamu. Pale wenyeji wa Lamu watapata kazi. Leo angalieni KPA ambayo iko Lamu, vijana wangapi wa ninio wakiapa wanafanya kazi, lakini watu waona hapa tu, oh, Captain Ruto, Captain Ruto ana nini? Captain Ruto atumaliza sisi kama jamii ya wapwani, atumaliza. Leo zile nafasi ambazo zilikuwa waajiriwe vijana wetu, vijana wameajiriwa 900 na wao uko wapi? Wakisha kuna pombe lako la mkoma wanatoa klipu. Mimi sishindani na wanywaji pombe boss, sishindani na wanywaji pombe la mkoma, kwa sababu najua wanywaji pombe la mkoma mpaka walale wakiamka wakwambia mimi nazungumza kidogo, stimu zishashuka. Kwa hiyo mimi siwezi shindana na nyinyi. Nyinyi hamna, siwezi kushindana na watu ambao hawana mpango wala hawaendelezi jamii, bali wao ni kelele. Kitu chingine mimi nashukuru Kena kwa kukabidhi soko leo wenyeji wa Jomvu, na katika soko hili tumemwona mbunge wa Jomvu yale aliyozungumza kwamba first priority kwanza wapewe wenyeji. Sadakta Mheshimiwa Badi Twalib, kwa sababu wenyeji na wao safari hii waingie kwa hizi biashara. Tumeona kule Majengo, ndugu zetu wa Majengo wanapigania pia na wao wapate nafasi, Sega wapate nafasi. Na mimi namshukuru Waziri Osman amewahakikishia wanajomvu hili soko litakuwa ni la wanajomvu, hakutatoka mtu kutoka nje. First ni wenyeji wa Jomvu ndio wanufaike na hili soko la Jomvu Mikindani. Alafu kitu kilichonitatiza, MCA wa eneo lile yuwaleta siasa zisizokuwa na msingi, bwana Madialo. Sasa wananchi wanahitaji soko, wewe wanaleta siasa zako za 227 Madialo. Madialo, mimi nilikwambia uenda nyumbani. Na haya Baadhi ya MCAs walikuwa pale kina Anza Fresh waliona. Leo katika vurugu mechi lile lililotokea pale katika soko la Mikindani, vijana wamepigana mbele ya MCA, mbele ya wabunge wao, mbele ya gavana. Hii ni aibu bosi. Kura bado, masala ni haya ya kutoa na madamu jamani. Hii siasa itakuwaje? Ndio mimi nawaambia safari hii watu wachague wenyeji. Ndio mmeona masala haya niliyowaambia, mwatuweka kina Madialo, mwaweka kina OJ, hawatusaidii lolote. Mwawainua alafu waja wawapinga nyinyi wenyeji wawakejeli. Mheshimiwa Gavana, ni haki kweli hii? Alafu mwatuwekea watu maofisini, wewe gavana, watu wasiokuwa sisi. Leo waliokuzunguka wewe gavana ni kina nani? Ni sisi, ni kina Abdalla, ni kina Omari, kina nani? Kwa hiyo nyinyi ndio mnaowamaliza watu wenu, Mheshimiwa Gavana, nyinyi ndio mnaomaliza. Kitu chengine, jamaa mwingine namsikia sema, oh, Ruto aleta nini? Ruto aleta bandari kweli, lakini upande mwingine amechukua mwenyewe. Leo kama wavuvi wetu hawanufaiki na chochote, wangewanulia matrola. Nyinyi hamoni haya? Wewe mnywa pombe la mkoma. Leo huoni wavuvi wanavyopata tabu, hata matrola hawana. Matrola hawana, wavua na vidau vya fiber na vidau vya angalia hao wavuvi wapo Old Town. Alafu wewe washerekea. Kweli mvundati mwanati. Kweli mvundati mwanati. Hawa ni masell out. Hawa masell out wakunwa pombe la mkoma ni masell out. Sell out. Sasa wewe mwenyewe unakwenda kunywa pombe ya mnazi, umeacha, umeshindwa na kazi KPA, wataka kurudi KPA na ulikunywa pombe ya mkoma. Hatutaki usell out bana. Wampata kazi baada ya kufanya kazi wenda kunywa pombe ya mkoma, wacheza na kazi. Wewe sell out bana. Sell out. Na wabunge tulionao ndani ya Mombasa lazima waamke, ndugu zanguni. Waamke, waangalie jamii zao. Leo angalieni masupermarket kina nani? Leo angalieni masupermarket kina nani? Mheshimiwa Governor. Leo ni aibu kama tumepata watu kweli kweli mingi. Ati oh, tumpata Zagari. Zagari asaidia nini Zagari? Huyo Ruto hautupatia maboda, atupatia maminista, atupatia hawa kina Zagari wameinua vijana wapo kwao kiasi gani? Oh, Zagari ajenga vikabro. Sasa vijana wakaijwa kabro hapo, Zagari waika vikabro. Tuna SG wa UDA ambaye ndiyo serikali, SG. SG ndiyo chama, ndiyo serikali. Hassan Sarai asaidia nini? Kucheza fugo. Nyinyi vipi boss? Pimeni wakati. Leo tunashinda na jamii za kutoka bara za hapa zapata kazi. Watu wenu wakula migoka. Kitu chengine mimi nahuzunika ndugu zanguni ni kwamba leo tulikuwa na mjadala katika idhaa moja fulani kuhusu masala ya migoka. Leo magavana walipigana sana na migoka. Kwa nini hawa kina Hassan Joho, hawa ni baya na kina Amason Jeffah Kingi, hili swala hamulitilii pondo kwamba migoka imetudhuru. Leo pesa zote za kusanywa zapelekwa Meru. Nyinyi na Ruto hawezi kulipiga marufuku kwa sababu yanahitaji kura za hawa jamii. Lakini kama kweli nyinyi waume kina Owen Baya, kina Amason Kingi, kina Mvurya, mwawaona vijana wenu mlipotoka, mkitoka Nairobi mwapata shilingi 2-3 wale migoka. Leo hamuna haya, wenzenu wapatwa fedha kule za kuendeleza kilimo. Nyinyi hata uvuvi mmeuua, watu wenu wale migoka, alafu mwapeleka petition bungeni mwenda itoa kina Owen Baya. Hawa ndio viongozi wa pwani. Sura gani? Mimi nawaambia hawa wabunge wamepatiwa pesa nyingi sana na rais, wazunguke pwani nzima warejeste vitambulisho na kadi ya kura. At least pwani nzima iwe na 3 million ama 3 and above. Lakini je, wale mtakaowaandikisha watawapigia nyinyi kura? Kwa sababu huyo Omari Abdalla unaishi naye jirani hapa miaka na miaka, humpi mtoto wake kazi wewe mbunge. Wapate akina Omondi makazi, hawataka jirejesta.
Watakula 500 500 200, waitwa mbumulo, watakula, hawapigi kura kwa sababu hawajui faida ya upigaji kura. Wanajua faida ya upigaji kura ni watu wa bara, lakini hapa nyinyi hata mtu akapata nafasi ya kazi akakwambia pana kazi mahali fulani, humpeleki, utampeleka yule yule Njeri. Sasa nyinyi mna akili kweli? Kwa hiyo ndugu zanguni wabunge, angalieni upepo unaenda wapi safari hii. Upepo unaenda wapi? Na upepo safari hii ni wa opposition. Opposition ndio itachukua nchi. Nawaambia kama ni Mount Kenya ishamkata Ruto, Western ishamkata Ruto, Pwani imegawanyika, na tuko na kiongozi wetu Pwani ambaye huyo ndiye anashikilia opposition leader, opposition ndugu yetu Hisham Mwidau. Na mimi nawaambia, oh, sijui Shaka Juma Ngao yuko sawa. Oh, Mwakwere yuko sawa. Oh, Fatuma Bindo yuko sawa. Hatuwezi kwenda sote mrengo mmoja. Angalieni ndugu zetu wa Northeastern wanaingia na vyama tofauti tofauti, baadaye wanaingia kwa serikali, na sisi tunajua ndio tutaunda serikali, opposition ndio itaunda serikali. Nyinyi nyote ambao mko kwa serikali mtakuja huku, mtatufuata sisi tu, kama vile tulikuwa kwa UDA na ODM. UDA iliposhinda ODM alitufuata kutufuata. Leo angalieni ODM ndio kusema Mombasa, kina Ali Hassan Joho. Huyo SG mwenyewe hajulikani Hassan Sarai, anajulikana ni Ali Hassan Joho. Sarai chini ya maji, lakini nawaambia wanamvita MCA. Msisahau nawakumbusha MCA Old Town. Jamaa mwingine asema Wajackoyah asema oh, sijui MCA wako 50 Old Town. Hey, siasa. Lakini MCA mtarajiwa ndani ya Old Town Sheila Shalo. Sheila Shalo ndio MCA wa Old Town. Hawa wengine wasikizeni tu. Hawa wengine wasikizeni tu. Na wale wanaokunywa pombe ya mkoma masell out. Wale wanaokunywa pombe la mkoma masell out. Sisi tuwasikiza tu masell out. Wacha na kazi sell out. Sell out. Shukran sana.